Mimi
Anakuwa kimbia mbulozi.
siwezi kuogopa wewe. Siwezi kuogopa wewe kwa sababu wewe unitii oga. Wewe unatumia dawa ukimbizane na mimi.
Tukata sasa emission, tukata sasa emission, ashavuma, alishavumisha, anavuma deja.
Mimi ni Freema. Nani? Wewe ndio unavuma.
Kata sasa emission.
Wewe ndio unavuma Champagne. Unavuma. Sasa unafikiri unabishana na mimi?
Yeye unasikia raha ya jina yangu, mimi si hata jina yake. Yake hii emission ya ajabu sana. Hii emission kuna raha.
Acha maneno ya kikasuku.
Nasikia nafurahi sana hii emission. Hii emission msikate, tuendelee.
Akasema nafanana na Joel. Kitu kimoja tu kitu naweza kusema, mimi siogopi mtu kwenye muziki wa Buja Flavor, najiamini na kwa muziki wote ule nipo. Tuache teme, tuimbe nyimbo hapa ya SMS, watu wasikie SMS, mimi na yeye hapa wajue nani aliimba nyimbo ya SMS katika nyimbo zake ya. Sasa kitu kiko ni nini? Kila mtu na style yake. Champagne ndiye na style yake hii ya mateme. Kesho ataimbaga na sijui banasemaga nini? Aendelee na teme, kama ni teme atazimba hizo, lakini mimi najiamini sana, naimba SMS zangu, soon nawaletea bomb, yani inakuja nyimbo nzuri, najua utaipenda sana.
Lini?
Nimeshasema Mwenyezi Mungu akibariki tu, sio tena siri, akibariki tu nyuma ya laidi ama laidi naweza nikaweka lancement officiel na inakuwa ni video moja nzuri sana, itakuwa iko inatoka. Bo mimi sina oga kwa Champagne tena, naongea kuambia huyu hapa aniombe msamaha, alitokana babu yake. Nikisema babu ni nini? Unajua mtu akishafanya anatumika sana, mimi ni babu. Hata mziki wa Burundi wanajua ni babu mimi. Aniombe msamaha, alifanya makosa, aseme bana Freema nisamee. Kwa sababu leo asioni macho ya watu akakataa kuniomba msamaha mimi, aniombe msamaha. Amenikosea adabu. Yapo, kwa sababu ukiangalia muziki wa Burundi unaomba watu kwanza wenye adabu. Kama una adabu kwenye muziki unakuwa unafanya nini? Sasa ukiniangalia mimi Freema Boy unamwangalia na Champagne, utasema nani anaweza kusema mwingine adabu? Mimi na liberté ya kusema baba. Kama nimesema ni mbaya, sawa, chukulia poa, na wewe siku nitatoa nyimbo yangu useme ni mbaya, sitasema kitu. Sawa, ndio hivyo mkubwa. Yeah.
Boom Boom Show. Mr. Champagne, naweza kaomba msamaha.
Nafurahi kwa kisa ananiita mkubwa, na kitu ya pili mwambie sio teme ni terme. Unasikia? Sio teme ni terme. Terme ni slogan. C'est ça. Ok, donc juste naweza nikasema ke mimi sina problème na mtu. Mtu unalomba msamaha mtu mwenye uko na problème. Mtu mwenye mshashwana, mtu mwenye mshaka korogana, mkachana. Ushaona mimi sishina na mimi sina problème na mtu. Utalomba pardon mtu mwenye uko na problème. Mimi sina naye problème, nitamlomba pardon ya nini?
Ngenda basaba ikintu Mr. Champagne na Bien Freema muramukanye. Msalimiane. Mpatie mkono. Mpatie mkono. Mpatie mkono Mr. Champagne.
Champagne sina ubaya naye, la.
Sawa.
Niko sawa. Niko sawa.
Aha, iki nico kiganiro Boom Boom Show, mwabonye ko ataco bapfa bararamukanije. Nini?
Wala nafurahi sana kusalimia. Tusalimiana.
Wamesema tusalimiane. Sasa nafurahi kusalimiana.
Anasalimiana na star, inakuwa ni bon. C'est bon, ni bien, unaona?
Unasema eti?
Anasalimia star inakuwa ni bon. Unaona vitu vya hivi mimi napenda sana. Vitu vya hivi mimi napendaka sana, inakuwa ni poa, ni poa, inakuwa ni bien. Donc lakini tonton, we mziki waache tu juu. Naona kabisa hauna avenir, mais c'est bon, vitakuwa pole pole, Mungu atasaidia, vitakuwa pole pole. Tutakuombea kwa Mungu. Basi sisi tunatumika na Saint Esprit, tunatumika na Roho Mtakatifu.
Ulisikia? Unasema?
Sisi tunatumika na Roho Mtakatifu, tukisema tupige magoti tuombe, unaona vitu vinafika. Jikaza na ufanye kitu kimoja kenye kitasaidia jamii, kitasaidia watoto. Filme watoto wanakiangalia,
Utamlombea aache muziki, sivyo?
eh?
Utaomba aache muziki.
Si nisha sema, nikisema neno mwasi rudilie deux fois. Unaona ushasikia deja. Nikiangusha mimi naangusha. C'est ça. Inakuwa ni bon, c'est bon.
Boss.
Bo, mlisema nimsalimie, nimemsalimia. Sasa yeye anakuambia Unajua brother unajiita msanii star, lakini kwangu uko chini, uko chini sana. Lakini kitu kimoja tunaona kwamba muendelee mnaroga ama mturoge sisi ili mpate nafasi, lakini hautaniweza Freema Boy. Juu nasikia uko mchawi. Mimi niko sawa. Sawa bro. Niko sawa. Endelea unaroga. Ulikuwa mako huko mama wapo nenda Marumonge kutuoga, hautaniweza. Hautaniweza. Freema Boy. Tunajua sio huyu tu, wengi wanaroga na huyu emo watu ambao wanaroga Freema Boy. Leo nataka mimi niache muziki lakini bado takukimbiza mwa hii muziki.
Wasikia kuniguse.
Nani?
Sasa nasipenda nasikiaga sasa mtu ananiita sasa niko mlozi. Nakwambia sana. Unasa mtu anakuita uko mlozi. Maana ushamtabase, aishapigika, ashapata kifukutu, anachanganyikiwa, anatepeta. Sasa
Mimi
anakuwa kimbia mlozi.
siwezi kuogopa wewe. Siwezi kuogopa wewe kwa sababu wewe unitii oga. Wewe unatumia dawa ukimbizane na mimi.
Tukata sasa emission, tukata sasa emission, ashavuma, alishamvumisha, anavuma deja.
Mimi ni Freema. Nani? Wewe ndio unavuma.
Kata sasa emission.
Wewe ndio unavuma Champagne. Unavuma. Sasa unafikiri unabishana mimi?
Yeye nasikia raha kutaja jina yangu, mimi sitaja jina yake. Yeye hii emission ya ajabu sana. Hii emission kuna raha.
Acha maneno ya kikasuku.
Nasikia nafurahi sana na hii emission. Hii emission msikate, tuendelee. Tuendelee na emission ya bien sana.
Eti uko mlozi, sivyo?
Sasa nikwambie kitu. Unaona mtu akikuita kwa mlozi, ile banaita inakuwa ni faiblesse, unasikia? Mfrançais banaita faiblesse. Jamais dans la vie tusikuwe napatia shetani nafasi. Sawa? Kila siku tunapaswa kwanza mtukuza Mungu. Mungu ndiye anatufanya tukue, Mungu ndiye anatuumba, na wakati Mungu anatuumba, Mungu anataka tumtukuze kila siku, sawa? Na kitu kikubwa sana maisha si binadamu, tumpende kwanza Mungu, kisha kitu cha pili tukue tunajua kwamba sisi ni wapita njia, muda wote mtu anaweza kufariki. Tuache hiyo matan, tuache ile muda ya kuwakala watu kuna unakala unajiconcentrate kuna taya jina ya mtu, unakitaka unajiconcentrate kuna tukana mtu, na kazi unakuta kazi yenye unakuwa unafanya haijafika fasi, inakuwa sio poa, unaona ya. Na mie mtu akiniita mlozi, akiniita semi na loga, nafurahiaka, nasikia bien, nasikia raha, unasikia. Lakini sisi tunatumika na Roho Mtakatifu, sisi tunatumika na Mungu. Mie kwanza, mimi mwenyewe kwanza, unaona mimi mwenyewe navala kwanza chapelet. Ukiona tu deja hapa ni chapelet, unaona kama huyu ni mtu mwenye anatumika na unasikia na Roho Mtakatifu.
Na Roho Mtakatifu.
Donc prière iko saa yote. Donc fasi kote kwetu tuko na Mwenyezi Mungu, c'est bon. Na mtu akikuita mlozi, furahi tu, usisirike. Akuya kwaka donc banasemaka mti yenye iko natoa matunda ndio inapigwa mawe kila siku kila siku kila siku. Kama huyo atukaniwa mkariere ya muziki, acha muziki. Unasikia? Kama huyo atukaniwa, unasikia mtu mwanakutukana na tena jina yako. Kama baya kutukanaka, acha muziki. Ukishakuwa na étoile, ujue kama kila mtu atakuwa na mvi na wewe, kila mtu atakugombanisha. Mimi na comprendre, pour moi c'est normal. C'est très normal. Unasikia? Moi je parle un bon français, sio ile ule kusema terme unasema teme, unakuwa ni inakuwa sio bien. Mimi nakuwa na corriger mtu direct, kwa automatique. C'est ça, ni muziki, ni loisir. Bon, tusi nani, tusiendi mbali vitu vingi, non non. Inakuwa ni bien. Ça c'est la force qui force toutes les forces qui ne sont pas forcées. Appelle-moi commando para commando, les commandants qui commandent tous les commandants qui ne sont pas commandés par la télécommande. Batoto biko hapa nikiwaimbisha, nikiwaambia kwa utasikia wote wanakuambia qu'est-ce qu'il y a. Unasikia? Nani atakatala? Utasikia batakujibia. Ah, mseme nani atakatala? Nani atakatala? Mwambie na yeye ambie batoto kimoya kisha bajibie, nimpatie sai sai mio.
Nawe fanya kintu.
Mimi siwezi kuongea na huyu tena. Mimi nimemaliza kwa sababu huyu ni msanii wa mdogo sana, sawa. Msanii mdogo sana. Nikwambia kwamba ni kwenye mziki kuna wasanii ambao wako kwa sababu ya nini? Ya kuimba juu muziki ambayo haina façon. Kama Champagne sio mtu wa kutia mbele yangu. Sawa, bo mimi siwezi kuongelea alinitukana nimepata kiki, lakini namwambia kwamba kwa sasa hana nivo na mimi. Sawa. Hawa ni wasanii wadogo sana. Sawa. Kama amejibishana Bien Freema, umemjibisha Bien Freema na sina muda tena kuongea na huyu. Nimempatia faida kwa hiyo. Hawa ni wasanii kama alisema ni comedy. Kigingi huyu wako sawa, wanaimba muziki kama hii yake na Kigingi. Sasa kitu kimoja tunaweza kusema huyu ni msanii wa watoto, sio msanii ambaye amaze hapana yes music. Sawa? Kitu kimoja naweza kuambia kwanza huyu Champagne Atulie kabisa kwenye muziki wa Burundi, atulie. Kwa sababu gani? Ye ameongea, nimempatia muda aongee. Sawa bwana, acha uroho wa Mike, sawa? Acha miroho ya Mike kwa sababu wewe ni msanii mdogo sana Champagne. Kama mimi Freema anasema hivyo, mumeniita nikafanya emission nikapiga surprise kwa hapa kwa Champagne. Nikifikiri kwamba sikuwa nataka nitakutana na huyu. Kwa sababu gani? Champagne ni mtu ambaye najua ni fans wangu sana. Ni mtu ambaye ananifuatilia sana. Akisikia Freema Boy nataka aongee sana. Sasa mimi namzoea kama ni Mswahili, ana maneno mengi sana. Ni wako wengi sana watu kama wako kutaka kututafutia sisi. Yeye anakuambia mimi niache muziki kwa sababu namvuruga sana. Unajua mtu akikwambia uache muziki anakuwa nakuvuruga sana. Kama ananiambia niache muziki namvuruga akili sana. Katika muziki najua Champagne ni mtu ambaye fans wangu. Sawa. Ni msanii wa watoto kama alivyosema. Unajua kila mtu wote comedian anakuwa anataka watoto wamfuatilie. Sawa. Lakini kitu kimoja tunaweza kuambia kwanza, mimi kivyangu simwombee kama ataacha muziki, naambia aendelee muziki, utamsaidia kesho. Aendelee na comedy zake. Sawa, zitamsaidia. Ana majina 10,000. Aendelee na muziki wake hivyo hivyo na majina zake, lakini mimi kivyangu sina bifu na Champagne. Mnaisikia kwamba mi Freema nasema sina bifu. Huyu hapa ni msanii mdogo sana na siwezi tena kufuatilia na Champagne. Bwana, kama nimempatia huyu muda wa kuongea basi asante. Nimeongea.
Unajua nikwambie kitu.
Neno la mwisho.
Unajua nikwambie kitu ambacho mimi kwanza kinanikwaza, kitu ambacho kinanikwaza mwa hii emission sai. Kitu ambacho kinanikwaza mwa hii emission sai. Unaya Kigingi ni mtu mkubwa sana mwa nchi. Kigingi ni comedien mwenye anaheshimika mwa nchi. Deux. Kigingi ni nani? Ni mtu ambaye iko na jina kubwa sana, sawa? Kila Murundi wote mwenye unajua mwa hii nchi akishasikia jina ya Kigingi deja anaona ni jina yenye inaheshimika. Kigingi ni mtu mwenye anafika kama mafasi, sawa? Kwenye yeye sijui kama atapafikaka. Unasikia? Alors akitaongea musanse ya kucritiquer mtu kama Kigingi mwenye kuna heshima zake, kwangu inakuwa inaniluma sana. Tu vois? Donc nous les artistes et musiciens, sawa, tuendelee na vitu vyetu, lakini tusiingie ku batu wenye biko na heshima zao. Unanisikia? Kigingi ni mtu mwenye naheshimiaka sana. Alors inakuwa sio bien ile parole yenye iko naongea kuhusu Kigingi. Kigingi haiko mwa hii emission. Sawa? Kigingi haiko mwa hii emission, aache kuongea Kigingi. Sawa? Aache kuongea Kigingi, inakuwa sio poa. Na kitu kingine, tukue na respect entre nous. Kitu kingine, hakuna mtu mwenye, hakuna kazi ngumu mu dunia kama comedy. Unaona artiste comedien ni mtu mwenye iko na talent kubwa.
Unaitika kama uko artiste comédien?
Mimi niko na triple talent. Niko na triple talent. Unasikia? Niko na triple talent. Mie kwanza niko chanteur, niko animateur, pia nachezaka. Ukiniambia niko comedien, nafurahi sana. Pourquoi? Kama unaisema msens ya critique, nakuona c'est comme si hauna manière na uko amateur. Pourquoi? Parce que ukiangalia ba comédien leo benye biko wanaleta life, wanaleta ambiance mu game ya muziki ya Burundi, mu industry ya Burundi, kama ba Kigingi, sawa, ba Mukulukulu, unaona ni batu betu tunapasha heshimia, ni batu bale batu balazima sana mwa inchi. Nani ukiangalia bale ba Will Smith ni ba comédien bakubwa sana, monde entier ni ba millionnaire. Ukiangalia ba Eddie Murphy ni ba comédien bakubwa sana, ni ba millionnaire. Alors ukikuwa na triple talent na wanakupatia ingine talent yenye wao uko unajua kama uko nayo, tu dois dire merci kwa Mungu, merci kwa mtu mwanakupatia talent yenye wao uko unajua kama uko nayo. Una comprendre? Cha muhimu, hawa ni batoto. Ukiona batoto wadogo unamuona Mungu. Sawa? Ukipendwa na batoto uyo unapendwa na Mungu. La voix du peuple c'est la voix de Dieu. Ni chance sana kupendwa na mtoto mdogo. Sawa? Na Biblia inasema acheni watoto wadogo waje kwangu, sawa? Kwa sababu ufalme wa mbingu ni wao. Haiko vile watoto mwenye anapendwa na mtoto mdogo iko na bahati. Gisi nyinyi mnanipenda mie, mimi nafurahi sana. Haiko vile? Nani mtakatala?
Merci beaucoup. Ni chance sana kuona Champagne anapendwa na watoto badogo, ni étoile, ni nyota. Unasikia? Ukipendwa na mtoto mdogo ni nyota. Parce que mtoto mdogo, mtoto mdogo anakuwa ana intoxiquer mamake akupende. Mtoto mdogo ana intoxiquer babake akupende. Unanifuata bien? Mtoto mdogo huyu hapa akinipenda kila siku anataja jina yangu, ujue kama kesho mamake atanitafuta niite kwa anniversaire yake, babake atanitafuta niite kwa anniversaire yake. Donc kwangu mie kuko ma critique zingine zenye unaweza ukafanya, unaweza uko na critiquer mtu kumbe uko unamtapa. Donc pour moi c'est nafurahi sana. Donc ça c'est la puissance, c'est la force. Kazi yetu ni kutepetesha watu na banatepeta déjà.
Yes, ikiganiro yari Boom Boom Show, mwumvise byinshi kuri Mr Champagne ndetse na Bien Freema, mwabonye ibiri hagati yabo. Tugiye gusubira mu kindi kiganiro, ntimwibagire kugira subscribe, like na comment. Yes, ahanje yari jewe your host Mishu Miracle, mu kindi kiganiro. Je vous aime et je vous embrasse.